Tabu. Tabu.
Wewe tupo huku. Vipi? Sogea kwanza. Uko sawa?
Niko sawa ndio.
Kwani kimekukuta nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi. Mimi sikumbuki chochote. Kwani hapa nipo wapi? Mbona sipajui?
Hapa ni Kimanzichana.
Mudi mwanangu, umekuja toka jana.
Naam.
Jana nilikuacha upumzike, sikutaka kukuuliza chochote, ngoja upumzike. Sasa leo nataka uniambie una changamoto gani kwenye maisha yako ya ndoa au kwenye maisha yako ya kawaida. Maana mke wako amenipigia simu, ameniambia tu juu juu, sijamuelewa chochote. Kwa hiyo mimi kama mama nikaamua nikuite mwanangu uniambie una changamoto gani.
Kiukweli mimi mama, shida ambayo nilikuwa nazo ni kutokana sasa hivi maisha yangu toka nimeingia kwenye ndoa, hali yangu kidogo imevurugika, na hata kazini naye nimesimamishwa kikazi, yani nimefukuzwa kabisa, na sielewi hata tatizo ni nini, na yani kikawaida nani naona mambo yameniwekea tofauti kwa sasa. Sasa sijajua kwa vile labda nilivyoingia kwenye ndoa, nakwambia ndoa sijui kipimo cha maisha, lakini sielewi hapo.
Mudi mwanangu, ningekwambia usioe kipindi tunataka kuoa, ningekwambia usioe, usingenielewa mimi kama mzazi wako. Ni kweli sio kweli?
Kitendo alichokifanya Tabu mimi sijakipenda. Kwa sababu kaniambiaje kule nyumbani kulikuwa na shughuli. Kaniambia ninunulie kijola nitakurudishia hela yako, au niazime kijola chako nitakurudishia. Lakini kitu alichokifanya hajafanya ustaarabu. Mimi sijapenda, nataka kijola changu.
Huyo Tabu unamsema wewe hapa nyumbani sasa ana wiki 3. Alienda alirudi. Toka hapo tena hajarudi mpaka hivi sasa.
Yaani nikwambiaje dada? Yaani isifike saa 9. Kijola changu mimi nakitaka. Kwa sababu kijola akachukua mdogo wako na tumeelewana vizuri tu. Na ingekuwa mstaarabu, simu zangu ninazompigia angepokea.
Sielewi ndo najikuta hapa, hata sielewi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukumbuki kitu chochote kuhusiana na kwenu?
Sikumbuki dadangu. Yaani chochote sikumbuki. Nilikuwa tu najiona nakimbia, nashangaa nakimbia nini sielewi.
Na jina la baba yako labda kwa ili kuweza kupajua kwenu kiurahisi.
Hapana. Mimi siishi na baba na mama, naishi peke yangu.
Lakini sio mstaarabu. Mwisho leo sasa hivi hapa ninavyokuambia, na ndio maana nikatoka nyumbani kuja kumwangalia kama yupo. Yaani dada, labda nikwambie kitu. Isifike saa 9. Yaani nataka kijola changu isifike saa 9. Mimi na tusije tukaona na wabaya tu. Kijola akachukua mdogo wako na tumeelewana vizuri tu. Mwisho wa siku mimi mkaja mkaniona mbaya, sipendi.
Hayo mama ndio ashapita tena.
Hauwezi kuniambia amepita wakati changamoto mimi naziona. Kwa kipindi ambacho nataka kuoa, ningekuzuia, ungesema labda mama hivi au vile, lakini kiuhalisia au kiukweli, mwanangu, familia uliyooa sio nzuri. Mimi nikiwa kama mzazi wako, nimechunguza, nimeona kwamba familia ambayo umeoa sio nzuri. Na mimi kama mama, hicho kitu kinaniuma. Sema ningekuzuia kama mimi ni mama, ungeona mama labda ana changamoto zake, labda hataki tu mimi nioe au ni vipi. Lakini haya mambo niliyaona toka mwanzo kwamba pale tunapoingia sipo.
Kwa nini unasema hivi mama sasa?
Nasema hivyo kwa sababu umeingia kwenye familia ambayo ina ushirikina mwingi.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia umetokea kijiji gani? Au pia na hilo ukumbuki?
Sikumbuki chochote dadangu, naomba unisaidie mzee nirudi nyumbani.
Sawa mdogo wangu, basi wewe jaribu tukae wote hapa ndani ya siku mbili tatu, niangalie nitakusaidia vipi.
Sawa, asante, nashukuru.
Kuwa na amani.
Usijali. Mizigo yake ndani ipo mizigo. Mimi nitaingia, nitakutafutia, nitakuangalizia kule, nikikiona nitakuletea.
Tusije tukatiana babaifu. Hapa unaniahidi tu vizuri. Kwa sababu kijana kachukua mdogo wako. Na tumeelewana kabisa vizuri. Tusiletiane babaifu.
Haina shida.
Mambo yanaenda tofauti. Yaani hauko sawa, mara umefukuzwa kazini, mara umekuwa hivi. Kuna baadhi ya vitu huwezi kusema unanificha. Lakini huo ndo uhalisia kwamba wewe una changamoto na changamoto hizo zilizokuwepo wewe unazijua, ila hutaki tu kuniambia, una baadhi ya vingine unanificha.
Lakini mama, ukisema hivyo unakosea, kwa sababu hizo ni imani tu, hizo ni imani tu labda, kwa sababu unajua ni mambo tu ya Mungu tu, hali kidogo itetemeka ukasaa itakaa sawa.
Usiniambie lakini mama, wakati mtu nakuona unapotea. Yaani wewe unapotea unaniambia lakini mama. Ningekwambia huyo mke hafai, wana familia za kifamilia zao sio nzuri, mimi usingenielewa kama mzazi. Sasa umeona yanayokukuta? Hayo yanayokukuta ni mitihani ambayo ipo kwenye familia ya mke wako. Wale wana familia ya uchawi. Familia yao ina uchawi ndani yake. Hizo sio changamoto za kawaida. Lakini kama ningekwambia hayo mwanzo, kama mimi mama, wewe usingekubali na usingenielewa. Sasa imeshakuwa hivyo na mitihani kama hiyo, huna kazi, huna nini. Mimi mama yako nipo kijijini kuna kutegemea wewe. Unayumba kama hivyo. Unategemea mimi niishije?
Dada. Dada. We dada. Dada. Dada.
Sawa. Kama ndio hivyo umeamua hivyo, isifike saa 9 mimi naondoka.
Haya. Yaani huyu Tabu naye. Mpaka mtoto ananishinda kabisa. Mpaka vijua kwenda kuambizana. Anatoka hapa kwenda kuzurura huko mabwana zake wampi hela.
Mimi kama mzazi inaniuma kuona mwanangu anapotea kutokana na familia ya mkeo.
Mama, mimi
Embu kuwa muwazi, niambie shida ni nini ili tujue tunafanya nini. Na ikishindikana mimi nitafunga safari hapa, nitakwenda mpaka kwa mkweo.
sasa huku mama kufikia huko ya nini sasa?
Mimi kama mzazi inaniuma, siwezi kumuona mwanangu anapotea na anadhurika afu mimi nikae kimya. Inawezekanaje? Embu vaa viatu vyangu vinakutosha?
Lakini kuna vitu vingine ni vya kuweka sawa, kwa sababu ukisema familia na kwa kushirikiana kushirikiana kwa utoke hapo uende huko, sasa mambo mengine ya ugomvi mama.
Unaweka sawa huku unaumia mwanangu? Inawezekana? Wewe unaweza umuone mwanao anaumia alafu useme kuna kuweka sawa? Mimi hapo sina cha kuweka sawa. Yaani ninachokitaka ni hicho ili niokoe maisha ya mtoto wangu. Siwezi kumwacha mwanangu anapotea mimi nikiwa niko hai. Haya sio maisha yako. Unaishi maisha ambayo sio. Wewe ulikuwa unaishi, ungetakiwa uishi maisha ambayo yamenyooka. Ni familia ya mkeo uliyoingia ndiyo imekusababisha uishi.
Kumbe ulitoka.
Nilitoka vipi?
Basi mimi nahangaika na kuita, kumbe umetoka.
Nilitoka maana nimekuangalia nikakuona umelala. Sasa nikaona nisikusumbue. Nikawa nimetoka mara moja, ila hata sijaenda mbali, nilikuwa tu hapo kwa mwenyekiti.
Nilikuwa nimechoka, mimi nimelala. Unajua nilikuwa nakimbia tu.
Ni mtihani mdogo wangu, lakini hata sijaenda mbali, nilikuwa nimeenda kumpa taarifa. Unajua kukaa na mtu mgeni humjui, hujui anapotoka, alafu pia sikufahamu ni ngumu, maana wewe ni binadamu, kuna lolote linaweza likatokea nikakosa hata msaada. Kwa hiyo nashukuru Mungu kutokana na matatizo yako nimeweza kumwelezea pia, amenisaidia. Kwa hiyo cha kufanya wewe jiandae, kesho asubuhi Ondoka, tunaenda kwenu.
Kwa kweli kesho asubuhi naondoka.
Kweli mdogo wangu.
Asante sana, nashukuru.
Maana najua ni ngumu kwenda sehemu ambapo upajui, lakini tutauliza mdogo wangu, hakuna jinsi. Tunaondoka kwenu.
Asante, nashukuru.
Asielewa huyu. Yaani kunitemea aibu mimi hapa kijijini hapa kupenda kwa vijola. Mtoto kanichoka huyu. Nimemchoka. Mpaka ananitia hadi aibu kijijini hapa.
Mimi kama mzazi inaniuma, alafu unaniambia lakini mama. Kwa nini unaniambia lakini mama wakati nakwambia kwamba familia ulioingia sio sahihi? Wewe mwenyewe unataka uishi maisha gani? Haya maisha unayoishi unaona mazuri?
Mama, mimi naona mambo tungeacha tu ili tuangalie mstari mwingine wa kumsaidia mwanao, kwa sababu tukishasema tuanzishe swala la kwenda huko inakuwa mizozo, huwezi jua mama, lakini labda ni changamoto tu za kimaisha, maana kila kitu ndo anapanga Mungu.
Sawa, Mungu anapanga, lakini na binadamu naye unatakiwa ujiangalie. Mungu sawa ni mpangaji wa kila mtu, hata huyo mchawi mwenyewe anamuomba Mungu vile vile. Lakini sasa kinachohitajika ni sisi kupigania wewe uwe katika mstari ulionyooka. Kama mzazi, hakuna mzazi anayefurahi kumuona mwanae anapotea. Kwa nini iwe lakini mama?
Usijali mdogo wangu. Unajua dunia inazunguka. Leo kwako, kesho kwangu. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Sawa, nashukuru.
Sasa pale kuna mpunga, angalia na kinu pale utwange tuweze kupata chakula kidogo. Maana nina njaa. Maana njaa nimetoka huko, njaa inaniuma.
Hamna shida, nitatwanga tu.
Haya mdogo wangu.
Nimekuelewa.
Haya mdogo wangu. Nitakukumbuka kweli yani. Nishakuzoea.
Hamna shida.
Huwa siku moja moja unakuja hata kunisalimia bwana.
Sawa.
Haya. Kumbe unaweza mdogo wangu jamani, au usiondoke.
Hamna dada, nimejifunza ila siwezi sana.
Ah, mwanaona unanizidi hadi mimi dada yako jamani.
Naweza kidogo tu, wewe utaona baadaye kwenye kula michuya kibao.
Mimi naona unaweza kabisa mdogo wangu. Basi tuende kesho kutwa uongeze siku hata moja mdogo wangu.
Yaani labda nikienda afu nitakuwa nakuja na kupangia afu naondoka.
Kweli. Unajua hizi siku chache nilizokaa na wewe nimejikuta tu nimekuzoea.
Jamani, usijali nitakuja.
Sawa mdogo wangu, ingawa umenikatalia kuongeza hata siku moja. Umepamisi sana kwenu eh?
Sana, si unajua nimetoka nimepotea, kwa hiyo inabidi tu nirudi nyumbani.
Ni kweli mdogo wangu, maana watakuwa hata baadhi ya majirani zako wanakutafuta. Haya sawa.
Sasa hapo mama unataka kunisaidia au unanilaumu?
Nataka kukusaidia na ndio maana naanza lawama. Bila lawama siwezi kukusaidia. Lazima ujue umekosea wapi ndio ili usaidiwe. Wewe unajua ulipopakosea? Ulipokosea umeoa mke ambaye sio sahihi, umeingia kwenye familia ambayo wana mambo ya kishirikina. Hicho ndio ulichokikosea na ndio maana nakulaumu. Na mwanzo ningekwambia usingekubali. Sasa juu ya hili, sikubali ama sikubali. Kukikucha asubuhi, nataka unipe jibu hilo moja linaloeleweka. Bila hivyo mimi mguu wangu huu nikiamka mpaka ukweni kwako, nitakachoenda kukisema na kukifanya najua mimi kama mzazi.
Sasa mama, utoke hapo utupe pesa mpaka uende huko, uone utafuta ugomvi tu.
Hakuna ugomvi nikiwa natetea haki ya mtoto wangu. Wewe unaona huo ni ugomvi? Kwa hiyo ni kuacha upotee ili iwe nini? Napata faida gani mimi? Mimi nimezaa, nimepata shida, nimelea, umekuwa ili unisaidie. Sasa hivi unapata kazi unapotea kwa sababu ya imani ya shirikina za ukweni kwako. Bado nikae kimya? Siwezi kufumbia macho hilo swala. Nitaenda mpaka ukweni kwako na nitasema. Wewe kupotea kwako wewe nimepotea na mimi mzazi wako. Mimi nakutegemea kama mtoto wangu wa kiume. Unataka mimi niishije?
Sawa mama, mimi kwanza naomba niache kwa nipumzike, alafu hili jambo tutazidi kuongea mama, maana mimi hata sielewi kitu kinanichanganya.
Sasa wewe ka tafakari usiku huu wa leo. Lala, pumzika. Kesho asubuhi utakuja na jibu ambalo liko sahihi. Haiwezekani. Kama ni kuoa basi na hiyo ndoa yenyewe na ife. Unataka kuniletea upumbavu hapa?
Kabisa kwa mtoto wangu. Yaani nilee mwanangu kwa shida, nipate shida, alafu mtu tu aje aharibu maisha ya mtoto wangu. Sikubali. Afe kipa, afe beki. Kitaeleweka kesho mguu huu kwao.
Dada, mbona nikimbizisha?
Sio nakukimbiza mdogo wangu. Wewe hichi kijiji ukijui vizuri. Mimi ni mkubwa kwako na mimi ni wa kwanza kuona jua. Sheria ya hichi kijiji wewe ukijui. Hichi kijiji mgeni yoyote akifika lazima watu wote wajue. Usiniulize wanajuaje, wewe ni mtu mzima. Na haya ninayokuambia nisikilize kwa makini. Huyo bibi alokuwa pale umemuona?
Ndio nimemwona sio hapo.
Si umemuona vizuri? Yule yeye na mimi hatuelewani. Na sheria ya hichi kijiji, mgeni yoyote akiingia watu wote kijiji kizima wanajua. Usiniulize wanajuaje. Na mgeni huyo huyo anapotaka kuondoka asiage. Na akisema aage ni mawili. Afike huko anapokwenda, aidha afie ndani ya hichi kijiji. Ndio maana nimeamua kukutoa vile, yule bibi asijui chochote kinachoendelea. Mimi nakupenda mdogo wangu na nakutakia amani. Na nataka huko unapokwenda ufike kwenu kwa usalama. Na ndio maana nimeamua kukutoa hivi ili asielewe chochote. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa dada.
Kwa hiyo nimekutoa hivi ili tuondoke kimya kimya. Hata hivyo jana sikumalizia maneno yote aliyoniambia mwenyekiti. Sijui unanielewa mdogo wangu.
Sawa dada, nimekuelewa. Basi nikabadilisha hata dera.
Hapana mdogo wangu, ubadilishe dera kwa nini? Hiyo nimekupa tu kama zawadi na zawadi zingine hizi hapa mdogo wangu nimekupa.
Asante.
Haya, usijali mdogo wangu, jisikie amani. Haya, twende.
Naam, habari mashabiki zetu wa GSP Brand Film. Najua mnatizama sana kazi zetu. Kazi tuliokwenda nayo Nini Kosa Langu, na tupo kingoni kuimaliza, na sasa tumekuachieni tangazo hilo, promo ya movie mpya inaitwa Zakia. Mkae tayari kuipokea, na pia usisahau kudondosha komenti kama umependa movie ya Nini Kosa Langu, tuendelee nayo basi ni vizuri, kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi fika. Nyinyi ndo mashabiki zetu na nyinyi ndo mnatusupport. Basi tunaombeni mtusupport kwa kudondosha komenti na kulike na kushare, ili tupate maoni yenu, tujue kazi nzuri au la. Na pia dondosha maoni, tunawasikiliza. Kazi ya sasa mpya inaitwa Zakia. Zakia ni binti ambaye haelewi, kavurugwa. Ni kazi iliyokuwa nzuri, ni vitimbwi visa kibao ndani yake. Tunaombeni mtusupporti, msubscribe, mkomenti, mlike, mshare. Tunawakubali sana, asanteni.
Hafai hata kidogo. Yaani katika zile sifa za wanawake huyu mwanamke hana.
Zakia ni movie yenye kuelimisha iliyojaa fitina na vitimbi kibao. Zakia hivi sasa ipo karibuni kufikia. Zakia hivi sasa ipo karibuni kufikia. Zakia.